Bahati nzuri DC, kwa faida ya wajumbe wengine, sijui hili sijui nilizungumzeje. Sisi wengine tunafanya mazoezi saa 10 za usiku. Sasa kama mimi sitapata matatizo. Mimi nafanya mazoezi saa 11 na dakika 5 Mheshimiwa DC. Yaani nikisha swali 11 dakika 5 natoka niko barabarani. Nafanya jogging mpaka huku juu pembeni huku. Kwa hiyo kwa ridhaa yako mheshimiwa, mimi ni kiongozi, naomba na mimi ulinzi wakati nakimbia aje mtu huko nyuma angalie. Kwa sababu vinginevyo nitatekwa na mimi vile vile. Au vinginevyo niache mazoezi. Yaani hilo ni wajibu, lazima nizungumze ukweli kabisa. Kwamba mazingira haya yanatisha DC. Nilikuwa nakimbia kufuata njia ile mpaka kule Kange Masisteti. Askari mmoja mwanajeshi alinipigia simu nikiwa Morogoro. Kwamba mheshimiwa, nilikuwa nafanya mazoezi kule lakini barabara sio salama ile na uko peke yako usende. Kweli kabisa, kwa nia njema nikamwambia okay fine. Sasa nimegeuza. Napiga ruti kutoka kule nyumbani kwangu napita humu usiku sana. Unajua sasa tunasoma saa 11 kamili. Kwa hiyo mimi nikirudi nyumbani nimeshamaliza mazoezi saa 12 kasoro. Sasa fikiria nimepita saa ngapi jogging huko mjini. Kwa hiyo DC, na mimi pia najipenda baba. Na kwa sababu na mimi ni kiongozi vile vile nastahili ulinzi. Kwa hiyo mkurugenzi, vitu viwili, askari wale wa kwetu wa jiji au kamati ya ulinzi wa usalama, lazima na mimi niwe nao. Lazima na mimi niwe nao ndani ya gari pale, kwamba ninapotembea niwe nao. Kwa sababu hili sio mimi, mamea wote wanalindwa kule tunapokwenda nao katika vikao. Askari wa kwetu. Kwa na mimi niwe na mpambe hapa nyuma kunifungulia mlango na kunifungia.